Jana kuliulizwa suala kuhusiana na itikafu. Itikafu ni kitu muhimu sana, na itikafu kwenye Qur'ani imetajwa na kwenye hadithi imetajwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwahi kumwambia Nabii Allahi Ibrahim na Nabii Allahi Ismail, wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahhira baytiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Akifina wa antum akifuna fil masajid. Itikafu ilikuwa iko kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na dalili ni hii ni aya Mwenyezi Mungu kumwambia Nabii Allah Ibrahim, wa ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amna, ni sehemu ambayo kwamba tathibu ilayhi nnas, watu huiendea, na ni sehemu ambayo kwamba ya'manu fihi nnas. Maka ndio ilikuwa sehemu ambayo kwamba watu huaminika. Watakhidhu min maqami Ibrahima musalla, kisha akatwambia waahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baitia litaifina, misikiti yatakaisafishwe litaifina, msikiti wa Maka, lakini kwa ajili wenye kutufu usafishwe na kila ambacho kwamba kitaharibu ibada, kadhalika usafishwe na kila uchafu. Wala akifina, na wenye kuketi itikafu. Ona Mwenyezi Mungu ameyataja wenye kuketi itikafu kitambo sana. Warukai sujud, na wale ambao kwamba wao watakuwa ni aruka ni asujud. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameelezea fadhila za itikafu, asema man i'takafa 10 fi ramadhana kana kahajjataini wa umrataini, mwenye kukaa itikafu katika mwezi wa Ramadhani thawabu zake huwa kama alohiji mara mbili na alokwenda umra mara mbili. Yani wewe enda hija na wewe uko msikiti Shibu, una haja ya visa, una haja ya kutoa passport, una haja ya kulipa senti. Tena hija mbili na umra mbili. Na subhanallah, ukisikia namna hii ni hija mbili na umra mbili, yani thawabu zake 100%, hakuna thawabu nusu. Waweza kwenda hija ukawa wewe thawabu umepata nusu au usipate kabisa, pengine ikiwa unaria. Lakini wewe ukiketi itikafu tu msikitini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man i'takafa yawman ibtighaa wajhi Allahi azza wa jalla ja'ala Allahu bainahu wa baina an-nari thalatha khanadiqa, mwenye kuketi itikafu siku moja tu msikitini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu humjalia yeye baina yeye na baina moto thalatha khanadiqa, yani gapu tatu. Kila gapu, yani wewe Mwenyezi Mungu kuweka mbali na moto, kila gapu ni baina yako wewe, ni baina ya pembe ya moto mpaka pembe ya moto. Ile space ambayo kwamba wewe utaikuwa mbali na moto, space moja ni kuanzia mwanzo wa moto mpaka mwisho wa moto, ni mbali mno, ni mbali mno, mbali mno sana tena. Lakini angalia hizi thawabu za itikafu, yula kuwa zina thawabu kubwa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema waman masha fi hajati akhihi, na yule ambaye kwamba atakwenda kumsaidia mwenzake katika jambo, kana khairan lahu min i'tikafi 10 sinina, ni bora kuliko kuitikafu miaka 10. Yani wewe ukamsaidia mtu haja yake, mgonjwa ukamlipia matibabu, mwenye deni ukamkidhia deni lake, mwenye kutaka kusoma ukamsaidia katika kusoma kwake, mwenye shida yoyote ukamsaidia, ni bora kuliko uketi itikafu miaka 10. Bali katika riwaya nyingine aliyoipokea Imam Malik katika Muwatta asema man saa fi hajati akhihi kana khairan lahu min i'tikaf fi masjidi hadha, kuliko uketi itikafu msikiti wangu huu wa Mtume, huu msikiti wangu wa Mtume. Yani yeye Mtume asema msikiti wangu huu, sio msikiti Shibu, msikiti wa Mtume ushinda kule kusimama ukatekeleza haja ya mwenzako. Ni nini maana ya itikafu?
IʿTIKĀF ni kujilazimisha kitu, sawa kiwa ni cha kheri au ni cha shari. Ukiwa wewe uko maskani, tusitaweza kukwambia wewe nawe penda mno keti itikafu hapa. Au ni mtu umezoea kunywa pombe, tutamwambia huyu yaakifu ala alkhamri, yani meamua kuketi itikafu kwenye tembo. Kwa hiyo itikafu ni kujilazimisha jambo. Hatuangalii lile jambo ni zuri au ni baya katika lugha. Ukijilazimisha jambo fulani, wewe tutakwambia wewe wafanya nini? Itikafu. Lakini kisharia hatukwambii wewe umeketi itikafu ila ikiwa umekaa sehemu maalumu kwa nia maalumu. Sehemu maalumu ni lazima ile itikafu iwe ni msikitini. Haisihi itikafu mahala ambako hapaitwi msikiti. Kuna tofauti ya musalla na msikiti. Msikiti ni sehemu ilokatiwa ardhi yake ikaambiwa hii tumeiweka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile ndio sehemu yaitwa ni msikiti. Musalla ni sehemu umeiweka kwa ajili ya kwenda kuswalia tu. Pale wewe waweza kulala hata na mke wako, haina neno. Lakini msikitini ni haramu. Ni haramu msikitini mtu kulala na mke wake. Haramu. Nafikiri tunajua maana kulala na mke wako. Tumefahamu? Msikiti ni kila ardhi ambayo kwamba imekatwa alaka na mwenye ardhi akaifungamanisha na Allah, na hapawezekani tena kubadilika. Huwezi kubadilishana. Bwana nipeni mimi hapa, mimi nitawapa mahala pakubwa zaidi. Haifai. Mujarradi wa kusema hii sehemu nimeiweka wakfu msikiti, wakfu kuwa ni msikiti, tutakuuliza sehemu gani wewe umeiwekea wakfu hiyo, ukasema 40 to 40 mathalan, 40 kwa 40. Ile sehemu ulioweka 40, si hiyo 40 ni nchi, ni mita ni ngapi? Ha? Futi ha? Maana mimi siamiliki ardhi, muhimu miliki hiyo ya kuzikiwa. 40 menena mita ha? Ni futi 40. Haya, futi 40, 40 kwa 40 mathalan, kipande cha ardhi 40, si hiyo hicho kipande cha 40 kwa 40, kama huu msikiti huu ni ngapi waweza kuwa? Ha? 60 kwa haya, 60 kwa 60 tunene. Ni mfano tu. Ile 60 kwa 60 hakikisha pale sehemu hapafai ila kufanyiwe ibada peke yake. Hata choo huwezi kujenga, hufai kujenga choo msikitini. Ina maana ukiona choo mahala popote ndani ya msikiti kwamba ile choo imejengwa nje ya msikiti, ile choo si msikiti, sababu haifai. Sehemu ikisha kuwekewa wakfu 60 kwa 60, na maana ile 60 kwa 60 pajengewe, pawe ni mahala pa kufanyiwa ibada tu. Hata kama hapayajengwa haifai kukojoa mtu hapo, haifai kukojoa sehemu kama hiyo, haifai kukojoa. Hufai kusimama na mwanamke mkastarehe mahala kama hapo, haifai. Na makosa yafanyika nao, utaona saa nyingine msikiti ujengwa, kuna wanawake na wanaume wajengao, pengine pale wajengao na si Waislamu, pengine wale wajengao, yani kuna mmoja ni mke na mume, hawafai wakaketi wakafanya mambo mengine yoyote. Pili, hapafai janaba. Sasa sisi mwenye janaba kukaa haifai. Yani wewe Muislamu ukiwa na janaba, hata kama hapayajengwa, wajua msikiti ni ardhi, msikiti si jengo. Mliona ile jengo hili na kibula, lao hii ardhi haikuwekwa wakfu ya msikiti, hapa hatufai kuita ni nini msikiti, tutaita ni musalla. Ile ardhi, ile nia, ile ardhi ukishakuiwekea ndio khalas, ushaikata katika milki yako, umeitia katika milki ya nani? Na ndio Mwenyezi Mungu akasema, wa annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Na ndio wakati wa Haruni Rashid, Alikasirika na mke wake Zulekha. Ni Zulekha ni nani? Zulekha ma Yusuf ha? Itakuwa ni Zubeda. Zubeda. Harun Rashid mke wake alikuwa nani? Zubeda. Zubeda. Haya. Samahani kwa kuna mtu angalia nkulu wa Zubeda si wewe, ni wa Harun Rashid huyo. Alikasirika akamwambia Zubeda, jua likikuzamia na wewe uko kwenye ufalume wangu nimekuata. Jua likikuzamia na wewe bado uko kwenye ufalume wangu, wewe si mke wangu. Ilikuwa hana budi Zulekha, Zubeda, sababu Harun Rashid ilikuwa amemiliki mashariki al-ardhi wa magharibiha. Punguza ile kidogo. Harun Rashid amemiliki kuanzia mwanzo wa, yani mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia, kila pajulikanapo pako miliki yake. Sasa endewa mwambia yua likikuzamia na wakati ni hono, hakuna hata Air Concord. Sasa ikawa mke wake haisi afanye nini, na mume naye haisi afanye nini, manake amtaka. Wajua saa nyingine waweza kumwambia mke wako neno, sasa watafuta namna ya kulikafiri na hakuna ndia. Najua tahadhari katika kumwambia mke wako, kuwa makini. Kuna neno huwezi tena kulirudia. Mwambie mke wako, ukibaki ndani ya nyumba mmekuata, ukitoka mmekuata. Sasa ukafanye kisha uye kwa shekhe, sasa ila nisaidia shekhe kusaidia hii. Sasa pasua nyumba basi, si hata sisi. Maanake ngaule mmoja alimwambia mkewe, hii sukari ikibaki ndani ya gunia mmekuata, na ukiitoa mmekuata. Sukari iko ndani ya gunia, ukiiata ndani ya gunia nimekuata, na ukiitoa nimekuata. Mume wangu niambia kweli kama hunitaki. Mke wangu limenitoka tu. Sasa afanye hiye sasa. Basi kapambana na Abu Nuwas. Bwana Abu Nuwas, mimi nimemwambia mke wangu kadhaa kadhaa, sasa tufanyie. Akamwambia litukue gunia tia kwenye birika mai. Takuwa hukuitoa, imetoka wenyewe. Au sio? Tukue gunia, si umemwambia asitoe, si yeye aloitoa, si umemwambia sibaki, haitobaki. So hela sukari itie kwenye birika la mai, kuna cha kubaki tena sukari itatoka yeye wenyewe. Sasa huyu amwambia mke wake, ukibaki yua likikuzamia na wewe uko kwenye ufalume wangu, si mke wangu, afanye iye. Kila endapo pako chini ya ufalume wa nani? Harun Rashid. Akaenda kwa Imam Malik, Imamu Darul Hijra. Sasa nifanye hii, akamwambia mwambie ende zake akakae msikitini, sababu wewe waweza kumiliki kila mahala ila msikiti. Msikiti hauna miliki ya mtu, annal masajida lillah. Aliyoko msikitini mwambie mtu, wewe uko msikiti wangu, basi tumeiua husi wa Mungu, sababu Mwenyezi Mungu anena wannal masajida. Wewe wakati utakapokunena huu wangu, maana huu bado hauyawa wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo wewe yua pale unenapo wewe msikiti wangu sitakuingiliwa, yua kwamba thawabu bado huyazipata, kwa sababu thawabu utazipata wakati ukiwa msikiti umeuweka wa nani? Sasa sehemu yoyote palowekwa itikafu, palowekewa wakfu kuwa hapa mpa Mungu, wafaa kuketi itikafu hata kama hakuyajengwa. Sio kama mtu ameketi kwenye shamba lake uketizie na tasbihi, mwambie mbona uketizie hapa? Mwambie hapa uketizie itikafu. Itikafu kwa ndani. Kwani alikwambia itikafu paka kuwe kwenye jengo nini? Itikafu kuwe mahala ambako kwamba wukifa masjidan, kumewekewa wakfu. Kumewekewa wakfu pawe msikiti. Tumefahamu ha? Taratibu. Tumefahamu hapa kwanza kwamba itikafu haisihi ila sehemu iliyowekewa. Wewe mathalan nyumba yako ukatukua chumba kimoya ukakiweka wakfu, kanena hichi chumba nimekiweka wakfu kuwa ni nini? Msikiti. Jamani, tufahamuni, sio mahala pa kuswali. Maana yake saa nyingine kwenye nyumba si kuna mahala pa kuswalia? Umepaweka wakfu hapa ni msikiti hichi chumba, na hakikisha ukiweka hata pakizanywa pale patabaki ni nini? Msikiti. Kuwa makini.
Waambie watoto wako, sio kwa watoto wakanena ameoa siku hiyo mke wake, twende chumba kile kina upepo, wakawa watakuwa kulala huko, watalala msikitini wapate madhambi baba. Ukishakuweka khalas, hauwezi hata al-istibdalu anhu, kuibadilisha hata nyumba kubwa kwa chumba kimoja huwezi. Kile kimekuwa ni cha Mungu ni cha Mungu, hakiwezi tena kubadilika. Sasa tumeiua sehemu ya kufaa kukaa itikafu ni wapi? Msikitini. Anayefaa kukaa itikafu ni nani? Ni Muislamu alobalighi, alotahirika na hedhi na nifasi. Muislamu alobalighi, alotahirika na hedhi na nifasi. Na maana kadhalika awe hana janaba. Kama ni mwanamume mwenye janaba haruhusiwi kukaa msikitini. Mwenye janaba haruhusiwi kukaa msikitini. Hata yule anayeketi itikafu lau akiota msikitini lazima atoke akaoge. Na itikafu hukumu yake ni sunna, haiwi lazima ila ukijilazimisha wewe. Itikafu asli yake ni sunna, haiwi lazima ila ukijilazimisha wewe. Mvipi kujilazimisha wewe? Yaani uweke nadhiri, nimeweka nadhiri kukaa itikafu haya masiku 10. Tutakwambia sasa kukaa itikafu kwako kumekuwa ni lazima. Na uzuri wewe wakati umeingia msikitini utie nia ya itikafu ya nadhiri, lakini tia nia namna hii: nimeweka nadhiri kukaa itikafu msikitini muda mimi nitakao kuweko. Usiweke limit ya muda, ni dakika moja, dakika mbili, manake ukitoka ile nadhiri imekwisha. Usinene nimeweka nadhiri kukaa msikitini siku 10, hufai kutoka siku 10 wewe continuously, hufai kutoka ila kwa kwenda choni, kwenda kuangalia mgonjwa hufai, kwenda kuzika hufai, kwenda kuhudhuria darasa msikiti mwingine hufai. Ukinena mmeweka nadhiri kukaa msikitini siku 10 mfululizo, sema nimeweka nadhiri kukaa msikitini, kukaa itikafu msikitini muda mimi niko ndani ya msikiti. Ukitoka ile nia imefanya nini? Imevundika. Ukirudi lazima urefresh tena nini? Nia. Tuko mwanamke hufaa kuketi itikafu, lakini kwa sharti. Sharti ya kwanza iwe ule mwanamke ikiwa ameolewa iwe ni kwa idhini ya mumewe, na hana watoto ambao kwamba wahitajia malezi yake. Sema nitawapeleka kwa sistangu, wamezoea kukaa kwa sistako, antamwatia mama, wamemzoea mamako. Ina maana wakikukosa wewe, wakiwa na mama huhisi kama wako na wewe, asi watastahimili. Usiwastahimilishe watoto kwa ajili ya kwenda kuketi itikafu. Kaa na watoto wako. Wanawake wapenda saa ingine unena nyumba imemchokesha, ngoja naye atoke atoe pumzi. Kama ule pombo kuishi yu hawezi, lakini bila yu pia hawezi, shati yae muyo ule pombo dolphin kuishi yu hawezi, na kuketi tin tu tin na namae pia hawezi, mpaka apate nafasi angalau yu atoe pumzi. Ndio wanawake. Maana wewe ukamwambia thawabu ya kuketi nyumbani wewe ni bora zaidi kuliko kwenda kuketi msikitini, atakwambia. Na ndio ukaona wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuketi itikafu ila baada ya kufa Mtume. Na Mtume alikiketi itikafu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiketi itikafu siku 10. Ikiingia Ramadhani tarehe 20 khalas, huaga nyumbani akaenda zake msikitini. Mwaka ule atakufa alikaa siku 20 itikafu. Mwaka ule atakufa alikaa siku ngapi? 20. Lakini miaka ya nyuma yote alikikaa siku 10 10. Na alikikaa siku 10 ilikuwa hana shughuli nyingine ndani ya msikiti ila ni yeye akikaa faragha yeye na Mola wake. Ndio madhhabi ya Imamu Ahmad. Yatakiwa mwenye kuketi itikafu hata darasa asitoe. Kama mimi mathalan, mimi nitaketi msikitini itikafu, hakuna cha darasa, mimi na Mola wangu, dhikri, Qur'ani, tafakkur, tadabbur, kuzingatia baina mambo mimi na Mola wangu tu peke yangu.
Wewe uliza wakati wa itikafu ukaenda ukakuta wenyewe ya story. Hey, sio malengo ya itikafu. Takuja kuelezea malengo ya itikafu. Kwa hiyo mwanamke aweza kuketi itikafu, lakini kwa sharti awe akiwa na mume, kwa idhini ya mume. Kama hana mume, pale mahala atakapokuketi itikafu kusiwe kuna mtangamaniko wowote baina ya mume na wanawake. Kisha asitujie kwenye itikafu na ameifukiza, manake wanawake atake nda msikitini ufukiza, la haula wala quwata illa. Hey, wewe ifukize ukiwa uko kwa mumeo tu. Mwanamke haifai kwenda mahala na kuwa ameifukiza. Kisha aje na stara, ajistiri stara itakiwavo. Sharti ya itikafu ni kukaa japo hata kama ni nusu dakika. Mathalan, mtu atapita kutoka tunene huku kuna mlango na huku kuna mlango, atapita namna hii, apite tu atie nia itikafu, atapata? La, hapati. Sababu lazima lubth kukaa. Bana, darasa limekwisha sasa, kwenye kazi ruhusu. Umemaliza. Yani amepita mlango huu, ametoka mlango ule, tutamwambia la, huyapata itikafu. Lazima hata mimi naweza kuingia msikitini nikasimama na nikatia ile nia, nikitia ile nia ile kuwa mmesimama hata dakika moja, mmepata nia itikafu. Lakini kutia nia na mimi huku natembea, la, sipati nia itikafu. Lazima lubth, kuilimatiza katika msikiti. Uzuri wa itikafu ni kukaa itikafu sehemu ambayo kwamba ni huswaliwa Ijumaa, kwa sababu usihitajie kutoka kisha kwenda kuswali Ijumaa kwingine. Keti pale ambako kwamba huyu ndio uzuri wa kuketi itikafu. Kadhalika ni uzuri uketi itikafu siku kamili, usiketi nusu ya siku, ni uzuri, si lazima. Nimekwambia mimi, wengine wamelazimisha kwamba itikafu lazima iwe ni siku 10, wengine wakanena lazima iwe siku moja, lakini madhhabu ya Imam Shafi yafaa itikafu hata robo saa, hata dakika 2, hata dakika 5. Kwa hiyo itikafu haina limit. Ni uzuri kuketi itikafu ikiwa umefunga, ni uzuri, si lazima. Waweza kuketi itikafu na wewe, yani waweza kuketi itikafu si Ramadhani, waweza. Ni uzuri ukiketi itikafu ukithirishe kusoma Qur'ani, ukithirishe dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukithirishe kutaka toba na kufikiria katika makhluqatillah. Nini malengo ya itikafu? Maksudiwa ya itikafu, inqita'u al-insan 'ani an-nas liyatafarragha li ta'ati llah, ni kukatika na watu na kujifungamanisha na Mola wa watu. Sio wewe uko kwenye itikafu, uketiza itikafu na simu umezipanga 10. Ndio boss, sawa sawa, acha nimwambie basi atafanya hivyo. Wewe endesha kazi zako kwenye itikafu, wewe huyaamua kuketi itikafu. Lengo na itikafu, hakikisha wewe umekatika na watu, umefungamana na Mola wa watu. Basi waweza ni masaa mawili, lakini masaa mawili hakikisha haya masaa mawili hakuna shughuli itakayokushughulisha ila wewe na Mola wako peke yake. Sio wewe huku uko huku, mke wako kupigia simu, vipi habari ya nazi, kisha la haula wala quwata illa billah. Wewe uko misikitini upangana, boss wewe fulani hela nenda pale fulani kanunue nazi, tena zimeshakunwa, mwambie akupeza kukunwa, au kama hayakuna mwambie akukuni. Wewe upanga kula, upanga itikafu wewe. Hakikisha hata ni 1 hour, lakini ile 1 hour khalas, mimi sitaki shughuli yoyote.
Faradhia wewe umeandikiwa kwenda kufanya medical checking, full check up. Kweli yaingilika akilini wakati wewe atakuingia pale mwambie sawa wewe nipima, lakini wajua kuna mambo mimi nitakuele. Sema sifai sasa hivi nitaka mimi niwe akili yangu yote iko katika hii mashini. Mathalan wankula ile mashini la kuingia moya kwa moya. Ha? MRI. MRI. MA sio? MRI, haya MRI. Mashini linazaazaa ukiingia ndani leo utafikiri umeingia kwenye janaeza. Ile mashini leo ukitaka kuiweza wewe. Mimi nakumbuka nimeenda kufanya ile, ule daktari ananiambia yani umetulia umefikiri umekufa. Kamwambia kila kitu ni psychological. Wewe lete dhikri. Wewe manake wallahi ukiingia utafikiri umeingia kaburini na linazishindo ule. Sasa wewe ukifikiria leo unaambia nikupe madude ya mashikio, mwambie usinipe chochote. Utafikiri kamwambia mimi najua nitafikiria kitu gani. Mimi nishawahi kuchanja kuumika huku. Ule mwenye kuchanja akanambia wewe mwili wako hausikii utungu. Kamwambia kila kitu nikufikiria. Ukifikiria mimi uchanjwa utakuwa, lakini wewe fikiria kile kitu ambacho kitakushughulisha akili yako, utachanjwa na huhisi wewe kama uchanjwa kabisa. Sasa wewe ukishakuamua itikafu, hakikisha kwamba mimi sasa nimeingia katika kufanya jambo fulani na sitaki jambo jingine lolote. Niko kwenye itikafu. Khalas. Mimi niko na Mola wangu. Mimi nimekuja kwenye nyumba yake. Wallahi sisi Waislamu tungekuwa kila anayekuja msikitini ajua amekuja nyumba ya nani? Allah. Hebu walillahi almathalul ala. Wewe una shida. Wewe una shida na fulani au una shida fulani wewe, na shida hiyo wajua mimi nikionana na fulani mambo yangu yatafanya nini? Yata nini? Yatakuwa vipi? Yatamalizika, si ndio? Siku hiyo ukapewa nafasi kwenda, ule fulani akakwambia ndoo kwangu bwana, mimi nina haja na wewe, njoo bwana, na kama na wewe una haja lolote kwangu mimi fanya nini? Niambie. Wewe utakwenda kujua kwamba leo wenda kukidhiwa nini? Jamani, nini hawa mlioko yo wapia hawa walioko darasani? Au saumu ya leo ni mpia kwenu nyinyi? Kweli tumeingia kumi la mwisho. Mahmudu ni huyu, usindia mapema kula garamodo yana. Yaani wewe mimi nitakuelekea wewe sasa, wewe ndio umenikalia mbele. Wewe umeenda kwa mtu, ni mfano tu ha? Wajua hakika mimi ile shida yangu huyu ndo mwenye kunikidhia, na yeye amekwambia bwana, ukiwa na jambo lolote usiogope kunambia, na inshallah ikiwa na uwezo mimi nitakukidhia. Wewe ukiingia tu kwenye ile nyumba wajua mimi leo ndio siku ya kufanya nini? Kumaliza mpaka utoe sauti nionekane nimezungumza na watu matatizo yangu, si ndio? Sasa sisi je, tukiingia nyumba ya Mungu twaingia kwa himma kama hiyo? Wewe mwenyewe kuwa mkali, usinipe jibu hapa. Nataka nikuoneshe tu kwamba sisi tatizo hii nyumba haitutatulii matatizo, kwa sababu tukiingia sisi huingia nkuswali tu. Hakuna ile istishar kwamba mimi naingia nyumba ya nani? Allah. Na Allah ni nani? Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mimi naingia hapa nina matatizo. Lakini nimshtakia kweli? Ngoja nswali kisha nitakwenda kumwambia fulani. Yaani wewe wenda kwa huyu mwenye uwezo wa kila jambo, waacha kumshtakia yeye. Umeona? Ndio ikawa misikiti haituondoshei matatizo yetu, kwa sababu hatuamini kama tukiingia hapa kunaye mwenye uweza wa kuweza kututatulia matatizo au kutupa au kutukidhia haja au kutu au. Sasa itikafu moja katika malengo yake ni wewe ujikate na watu, ujikate na shughuli zako. Shughuli yako iwe baina yako wewe na nani? Na Mola wako. Ikiwa huwezi hiyo, usiende ukapotezea wakati. Nakwambia kweli, ikiwa huliwezi hilo, usiwe na haja kujipotezea wakati. Wenyewe watuambia afadhali uwe sokoni moyo wako uwe msikitini kuliko uwe msikitini na moyo wako uko wapi?
Tumefahamu hapa? Fadhali uweko hapa na moyo wako hapa, afadhali uwe barabarani kule moyo wako uweko hapa kuliko uweko hapa na sasa usifikiria sijui gari zenda, sijui kuna jamu huko sijui, au sio? Sasa afadhali uweko kule ufikirie sijui ustadhi leo yuatoa nini, utakuwa wapata thawabu zaidi wewe uko kwenye shughuli na moyo wako umeufungamanisha na msikiti kuliko uko msikitini lakini ufikiria sijui kumepikwa nini, sisi ule mwenye nazi amepeleka, sijui ule mwenye samaki asha, la haula wala quwwata illa billah. Wewe uko kwa Mungu na moyo wako umekwenda kumpa mwingine. He, swawirisha, swawirisha. Umesimama mbele ya ule kiongozi ambaye kwamba wewe muona ni kiongozi, yeye wazungumza na yeye, ha? Vipi wewe? Ah, pole boss, alikuwa ufikiria PlayStation, alikuwa ufikiria mechi ya leo usiku. Yaani atakuona vipi wewe? Wewe ndo una haja na yeye, si ndio? Umekwenda kwake yeye, kila akikuuliza kitu, naam, naam boss, wasemaje? Uko wapi? Ah, alikuwa unajua nafikiria leo sijui mechi lineup yake mpango wa vipi. Atakuona vipi ule bwana? Ha? Huna maana, we huna shida, we huna haja. Yaani we uko mbele yangu mimi kisha ufikiria mambo tafi. Manake chochote mbele ya Mwenyezi Mungu asokuwa Mwenyezi Mungu ni tafi hicho, au sio? Yatakiwa wewe ukiwa mbele ya Mwenyezi Mungu uwe kwa aklak, fikrak, lubak, yani we mzima uko mbele yake. Intarih baina yadayhi, jitupe mbele yake, kisha naambia kama hakuna natija. Haiwezekani. Lakini wewe wenda, yani wampa maungo, maanake hata kama umemwangalia lakini umempa maungo, angoje ile mbio. Haifai namna hiyo. Kwa hiyo ikiwa huwezi itikafu ya kwenda kuweka moyo wako, sisi tutakwambia peleka moyo wako kaketi itikafu, usipeleke mwili wako. Hakikisha. Kwani siku 10 ukizima simu itakuwa ni? Siku moja ukizima simu itakuwa ni? Yaani hizi simu zimekuwa ni maradhi kwetu sisi, simu yako washindwa kuizima. Zima. Wayua yeo ulimwengu wa sasa kuna hoteli hazina uzuri huo, lakini uzuri wenyewe kwamba hakuna mambo ya mawasiliano wala hawakubali TV. Husiwe habari yoyote, wewe ndo starehe tu. Hawataki. Kuna hoteli mpaka sasa hakutakiwi mawasiliano, hakutakiwi TV. Sio huko Mombasa urukarungu, hawe utaketi Mombasa urukarungu kweli utastarehe? Haiendi. Lakini wewe hutaki kuiwa ulimwengu, afao shauri yake nazikanani huko huko. Kwani kiwa misi, kwani mkimzika misi ndo hatakuwa hakuzikika? Kuna watu henda mahala namna hiyo. Ehe, ndo zile sasa hivi watu wakubali. Ukwambia bwana nataka mahala hivi kuna stress. Ndo zamani watu wakawa kuna sehemu haswa zaitwa khalwa. Yaani wewe ndio waingia hapo mahala siku 3 siku 4 hujui story, huna rafiki yako, rafiki yako ni Mola wako basi. Tanqati an kulli alaiqi wa kulli alawaiqi, katika na kila kitu. Ndio hiyo itikafu alikifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna story, sijui mke wangu ataka nini, sijui nini, panga kuwa na hakika. Sio mwambie mke wangu, wewe ukitaka kitu sinipigie tu bwana, simu available. Simu si available, kila kitu tayari. Ikitokea emergency, inshallah Mwenyezi Mungu hatotokea. Ni kupanga ikitokea, kwa nini usinene isitokee? Kwa hiyo malengo ya itikafu ni kutafaragh, ni kufarigika wewe na Mola wako, na ili upate ile Lailatul Qadri wewe saa zote wewe muhayya, wewe saa zote kwamba tayari umeshakuwa uko ready. Yani ni mnasemaje ile mashindano mbio ku get ready, si ndio? Ndio, ni get ready. Ewa. Sasa wangojea nini tena? Firimbi tu. Ikiwa wewe uko tayari, kama ule mmoja alioulizwa, bosi wewe huchakufa? Akanena mimi na visa mmeshagongesha, bado tikiti tu, niko tayari. Lakini yeye ndo bado Israeli, lakini mimi tayari kitambo. Nataka namna hiyo. Kwa wewe tayari umeshajiandaa, ni hiyo Lailatul Qadri yeye sasa. Kama lakini kama wewe uko tayari, Kadhalika yatakikana kujishughulisha na kusoma Qur'ani kwa wingi, kuleta dhikri, na ujiepushe na kila kitu ambacho kwamba itakuwa ni mazungumzo ya ulimwengu. Miskini wewe uwe utaketi itikafu, wewe waketi itikafu na bado waangalia sports news. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi kuna watu msikitini wakionana wazungumza habari ya mipira ndani ya msikiti, ndani. Hata kuzungumza dunia ndani ya msikiti jamanini, haipendezi, haipendezi, haitakiwi. Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, ataka tuzungumze mambo ambayo kwamba yatazidi kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si makosa kujuliana hali, si makosa. Mpigie mke wako, muulize hali, watoto hawajambo, lakini stori za pumbao pumbao atana nazo kando. Kadhalika mwenye kuketi itikafu hatakiwi kunena maneno ambayo kwamba si laiki. Man lam yada qawla zur wal amal bihi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Haina haja wewe unene maneno machafu kwenye saumu, hutakiwi. Kwenye itikafu ni zaidi, uko ndani ya msikiti wewe huropoka maneno machafu. Subhanallah. Uko ndani ya msikiti husengenya, uko ndani ya msikiti huzungumza fuhsh, huzungumza badhaa min alkalam, haitakiwi. Uko ndani ya msikiti huzungumza maneno ambayo kwamba hayana qima inda Allah, maneno ambayo hayakukurubishi kwa Mwenyezi Mungu. Lahu haifai, haifai nje ya msikiti, haifai ndani ya msikiti. Kadhalika adamu tawassu'i fil mubahati, si haramu kufuturu na makatlesi na masambusa na manini na manini na manini, lakini wewe yataka kidogo ujifundishe kidogo kujibana, useme khurujun fi sabilillah, nimetoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kuepuka zile maalufati, vitu ulivyovizoea uviweke kando, uviepuke. Sasa utakuta wewe, manake hata katika mlango wa saumu utaona si uzuri mtu atawassu fil maakulat. Wengine baba hufunga, lakini kimalizika Ramadhani akaenda akipima wezani umeongezeka mara mbili, manake vile anavyokula magharibi, la haula wala quwata illa billah, hula mpaka leo mmeshiba sana, na kila siku nembo yake hiyo, leo mmeshiba sana. Lengo ni mtana upate ndaa, upate kuwakumbuka ambao kwamba hawapati kula huwa na hali gani. Usiku ule sio tabakwe ule kiasi cha kuweza kuona vipi ule ambaye kwamba kishikwa na ndaa akipata kula na hapati cha kumtosha. Kwa ile itakuwa basi raha namna hiyo, uweze wewe usiku utakula hey. Manake tuneneni kweli sisi mara hii tumefunga kwa wedha mzuri sana huku kwetu. Hujajaliwa kumwona mtu ndiani hoe wendani wetu la kitana kama wale wa Arabuni, hula kitana kweli kweli, hula kitana chayua, hula kitana mtana, usiku mrefu. Wale wandamao mwezi wa kule ntamani wana wao wafungue kama kule. Wao Yesu maka wadhini wasanga saa moja, mbona hafungui kama wao? Mungu amenena thumma atimu siyam, nena ile aya thumma atimu siyama ila al-layli, si ndio? Usiku mpaka uingie. Kisha na katika kula amesemaje? Hata yatabayyana lakumul khaytu min al-khayti min al-fajr. Ngojeni pia alfajiri ya kule, lakini alfajiri ya huku, magharibi ya huku, mwezi wa kule, si kukosa akili huku. Hakuna neno tumenena, ni khiari ukitaka, lakini hizi aya zimeshikamana baadhuha min baadh, za kuona mwezi, faman shahida minkum shahra falyasumu, kisha endelea, aya ni hizo hizo zaendelea, thumma atimu siyama ila layli, aya ni hizo hizo, kisha wala taakulu, ni hizo hizo aya, hata yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhaytu alaswad min alfajr, aya ni hizo hizo. Ala kulli hal, Tawassu fil mubahat, maakulat, kula, takula hichi, takula kile, takula hichi, takula, si haramu, lakini si uzuri. Lengo wewe ni uiondeshe nafsi yako ndaa subra. Namna gani itaweza kusubiri wakati wewe unacho? Kusubiri si usubiri wakati ikiwa huna. Kusubiri ni usubiri wakati wewe unacho. Ule mmoja alimuuliza mwendani wake, alimwambia hebu nisifie na mimi watu wa kwenu. Akamwambia watu wa kwetu wana sifa mbili, in utu shakaru, wakipewa hushukuru, wa in lam yutu sabaru, wasipopewa husubiri. Oh, vipi? Akamwambia watu wa kwetu wakipoa hushukuru, wasipopewa husubiri. Ule akamwambia nisifia na mimi, hana wewe nisifia wa kwetu. Akamwambia mimi nikikusifia watu wa kwetu utaona hukutukana wewe. Sisi tabia ya watu wa kwetu, wale hayawani wa kwetu wakipoa hushukuru na wasipopoa husubiri. Lakini watu wa kwetu in utu atharu, wakipoa huzengea sokwa naye naye akampa. Wa in lam yutu shakaru, sio sabaru. Wasipopoa sikuwa husubiri, hushukuru haswa. Wao wasipopoa hushukuru, sio husubiri. Kuna tofauti ya mtu kusubiri na kushukuru. Kusubiri hana budi, lakini kushukuru kwamba amefurahi Mungu hakunipa, alhamdulillah, mipangilio ya Mungu leo mimi nisipate, alhamdulillah, shakaru. Na wakipewa sio hushukuru, wakipewa atharu, huangalia ni nani ambaye hajapewa naye akampa. Ya salam. Sasa wewe hujui kujiondesha ndaa, la fi Ramadhan wala fi ghairi Ramadhan. Kweli utayua maskini upata dharubu gani? Sasa wakati ukiketi itikafu, inqita'uka anil ma'lufat, kujikata na vile vitu ulozoea. Sio wewe umekaa itikafu, hebu niletee tena maji baridi, angalia, lakini baridi aliyashika donge. Ukiletewa soda hii hata haijashika donge, hebu mwambie akuangalie donge bwana. Sasa wewe tofauti ya kwa wewe na ule aliyoko nyumbani tofauti yake ni nini? Kisha upige simu, vipi leo nitengeza podini au kastadi? Wewe uko itikafu, wataka podini wewe, wataka kastadi wewe, wataka bembe wewe. Nenda zako nyumbani kaketi. Sisi tunataka uwe hapa ukae na Mola wako, moyo wako umefungamana na ibada tu. Wewe moyo wako bado umefungamana na kula. Natija gani hiyo? Na ndo nakumbuka zamani mwanzo mwanzo wa kuandaa haya mambo ya itikafu hapa Mombasa, Masjidi Anisa Mswalani, ndo mwanzo mwanzo hapo karibia miaka kama 28 au 30. Ilikuwa itikafu ni ibara ya madarasa, madarasa na hizb, hizb darasa, yani mtu hutoa mawaidha ili kukumbushana, ili ule moyo usiatwe ukapata nafasi. Wajua watu tofautiana, yule ambaye kwamba ashajua malengo akija msikitini hatojishughulisha na jambo, lakini yule ambaye hajui malengo mpaka tumjulishe. Ikawa watu nkutiwa himma. Leo alhamdulillah misikitini mashallah nahdha ya watu itikafu, lakini tusiwe namna hii. Usikia sawa watu wakwambia mimi naenda mahala fulani bwana, kwa nini? Kule kuna mpunga. La haula wala quwwata. Hii mipunga nao pia uharibu watu. Mwate mtu aje msikiti wako kwa ajili ya ni msikiti, sio kwa ajili kuna kipunga. Wallahi kuna watu wengine mimi siyui, mimi sijaliwa kwenda itikafu msikitini, lakini yana mmesikia mimi. Mtu akasema ustadhi, itikafu yaanza leo, nikamwambia inshallah. Nikamwambia Shibu pia wataanza, anambia sitaenda mahala fulani. Be msikiti huu karibu na wewe, anambia baba kule kuna kipunga cha nguvu. Khairi pia. Fadhali kipunga msikitini kama kipunga maskani, au sio? Ile kukawa mengi. Lakini hebu kuwa kiakili kidogo, hebu panuka zaidi kifikra. Isiwe lengo ni punga, iwe lengo wewe una tatizo moyo wako wataka utakase, usafishe kwamba una uchafu. Sasa ni kipindi cha kuweza kusafisha.
Endao masaa mawili, ahakikishe yale masaa mawili ameyatumia baina yake na Mola wake. Usiwe wewe utakwenda kila siku utarudi, itakuwa kama kwenda hospitali kila siku. Utakwenda wewe hospitali hiyo, umekwenda mara kwanza hukuona tiba, umekwenda mara pili hukuona tiba, umekwenda, utakwenda tena? Na wewe kuwa na akili. Kwa nini upoteze time yako? Waingia ukitoka, waingia ukitoka, hakuna natija yoyote. Je, maana kwa daktari aliyoko hayui kutibu? Ayua. Daktari ni Allah. Lakini wewe mgonjwa, wewe hujui namna kujishtakia maradhi yako. Sasa wewe tukwambia uende kwa daktari mkubwa, ukifika una nini? Waumwa na nini? Una matatizo gani? Sasa utoke pale, ukitoka unini? Sio kwa daktari hakunifanyia lolote. Ulimweleza makosa ya daktari, makosa yako ha? Yako. Sasa wewe kwa nini uenda siku zote? Haya ni masiku Mwenyezi Mungu hugawanya mambo ya mazuri yote uyatakayo. Wewe una tatizo baina yako wewe, fungamano lako na Mola wako liko sawa? Vipi utaweza kulirudisha ili fungamano? Mlilie ya Rabbi. Nini ambacho kwamba kimekufanya wewe kikuweke mbali? Wajua tatizo kubwa tulonalo sisi Waislamu ni al-bu'd an rabbina, tuko mbali na Mola wetu na hatujui kwamba sisi tuko mbali na Mola wetu. Yoyote aliyokuwa karibu na Mola wake hawi na matatizo. Mimi nikupe mfano. Na aliyokuwa mbali na Mola wake hakuna kitu chochote ambacho kwamba atakionea thamani katika maisha yake. Nikupe mfano. Umejenga nyumba nzuri, umetia TV ya sasa, mwahitaji cover, zile cover, smart TV cover zile za kubendi namna hii, sio? Umeweka kila aina mashini za electronic, kila aina mashini za kisasa, hata kile kitu kufanya masaji chenyewe huku kushika huku kushika huku, yani zitu za electronic zote umezitia wewe zitakikanalo, godoro la electronic, yani kila kitu, lakini hakuna umeme. Faida ya zile zitu sasa zimekuwa na natija gani? Ha? Faida ya zile zitu ha? Ndio wewe ukiwa huna fungamano na Mola wako hakuna natija, hakuna natija yoyote. Fanya lolote utakalokulifanya ikiwa hakuna connection na Mola wako, hakuna moto kwako wewe. Zengea gogo liko wapi? Uombe line. Ukisha kupata line ndio utaistarehea nyumba yako. Makosa yetu sisi tuko mbali na Mola wetu na hatujui kama hili ni tatizo tunalo sisi Waislamu kwamba tuko mbali na Mola wetu. Aliyokuwa karibu na Mola wake hababaishwi na matukio yoyote, kwa sababu imani yake iko thabiti. Ukisikia matukio sijui wasokuwa Waislamu hupangia njama Waislamu, wewe wamuomba Mwenyezi Mungu asikujalie wewe mmoja katika wenye kuwapangia, lakini wajua hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wama zadahum illa imanan wa taslima. Kila tukio likitokea kuzidishia imani wewe kwamba kweli Mungu alisema. Lakini asokuwa na imani huwa huuliza, sasa huyu Mungu hako haoni mambo ya Palestini, haoni watu namna wafanyiwavyo? Asokuwa na imani hufika kafika hadi namna hiyo. Ma wa'adana Allahu illa ghurura, au sio? Mwenyezi Mungu alisema, wale wanafika sema hizi ahadi za Mungu onesha ni urongo. Mbona jamaa hula kichapo namna hii? Mbona jamaa upigwa? Ayua kwamba kuna wakati Mwenyezi Mungu lazima atautimiliza ahadi yake. Lakini wewe vipi utathibiti katika imani yako? Kwa hiyo fungamano letu na Mola wetu ndo limekuwa chache, ndio haya matatizo yatupatayo. Alokuwa na fungamano na Mola wake hakuna tatizo kwake, huwa ni tatizo. Mimi nina msemo husema siku zote, tatizo huwa ni tatizo ikiwa wewe hujui kwamba hili ni tatizo. Sumu ni tatizo, si tatizo? Sumu jamanini ni tatizo, si tatizo? Lakini ukijua hii sumu ishakutatiza tena. Wewe wajua hichi kichupa cha nini kitakutatiza? Lakini pale ambako kwamba ulikuwa hujui mwenyewe huipiga mai tu, kumbe sumu. Nini? Na kuna wale maji hata sijui nini. Unaona? Imekuwa ni tatizo kwa kweli, lakini ulipojua Huoni mtu kwamba nini sumu ile? Sasa sumu basi sumu. Kwani itakufanya nini wewe? Sumu iko kwenye kitupa itakufanya nini? Sumu iko kwenye kitupa itakufanya nini? Kama ule nyoka aliotoka kwenye glasi atakufanya nini? Hutoka haswa tena ukasema nenda kumwangalia nani? Ha? Nenda snack farm, au sio? Si ndio mwaita shamba la nyoka? Ukasema swana to, mwambie usende huko, hapo kitotoni huko, nenda. Utakwenda? Wewe wamwambia mtu bwana, leo sisi tuna safari ya kwenda snack farm, takwenda kuangalia nyoka, kunasikia kuna majoka. Mwambie hapa kiko kimwa kama yao, ingia hapo tini. Yana kimeingia uzengewa namna mwenye kuku. Ah! Wajua huyu ni tatizo huyu, kwa sababu hujui haswa yuko wapi, au sio? Lakini yule tena ni mijoka mingi, lakini wajua hayana tatizo. Kwa hiyo tulipokuwa sisi hatujui tatizo ni lipi, tumekuwa tutatizikana kila jambo. Lakini tukijua tatizo letu ni nini, na tatizo letu ni kuwa tuko mbali na Mola wetu. Kwa hiyo itikafu tuitukue ni moja katika connection ambayo kwamba twendao kuanza kuiunga, na tafadhali fanya bidii iwe connection yako ni 3 phase. Connection yako ijalie iwe ni ngapi? 3 phase, laini tatu, moto hauwezi kupotea. Si twaona hapa kuna laini uambiwe, hey, hii laini ya State House hiyo. Basi na kwa Mungu pia kuna laini ya State House. Walillahi almathalul ala. Kuna laini wewe hukatiki siku zote. Wewe utaishi ukiwa sokoni, waishi uko msikitini, ukiwa barabarani, waishi uko msikitini, kwa sababu una laini ya State House haizimi taa kwako wewe. Na wengine laini zao ni zile laini siku mbili tatu tayari magogo pa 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 pa, laini za China, au sio? Kwa hiyo itikafu ni kitu sunna, ni sunna, si lazima, lakini ni uzuri katika Ramadhani, ni uzuri kuhimizana. Pia kuna nukta hapa ningependa nitanabahishe. Sisi twaswali tahajjud, naam,